La ziara hii ni kufuatilia ujengaji wa majengo mengine ili hospitali iweze kukamilika zaidi. Na habari njema kwa Wanasingida, nafurahi kuwajulisha kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya tumepata shilingi bilioni 2.5 ambazo zitakuja kukamilisha jengo hili kwa ajili ya wodi za kulaza wagonjwa, lakini pia kwa ajili ya theaters na wagonjwa mahututi. Kwa hiyo mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Afya yuko hapa. Hizi hela zilitoka siku nyingi na kuelekeza jengo hili. Tumeona Rais Ikulu ya Chamwino ametoa miezi 6. Kwa na mimi nataka itakapofika tarehe 30 Disemba jengo hili liwe limekamilika ili wananchi wa Singida waweze kuja kupata huduma bora za madaktari bingwa. Na tarehe 1 Januari ninataka hospitali ile ambayo inatumika kama hospitali ya rufaa ya mkoa tutairudisha kwa manispaa ya Singida ili iweze kutumika kama hospitali ya manispaa ya Singida. Kwa hiyo Dr. James ambaye uko kwa niaba ya katibu mkuu afya, hakikisha kandarasi mmeshasema amepatikana, kazi ianze tarehe 30 Disemba, jengo liwe limekamilika. Kwa hilo ndio kubwa la kusisitiza, lakini pia tutaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga majengo mengine katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Nimalize kwa sababu hii ndio nafasi yangu ya mwisho kuwashukuru sana watumishi wa afya wa mkoa wa Singida kwa kazi kubwa na nzuri ambazo wamekuwa wakizifanya katika kutoa huduma. Tumeona kupitia taarifa ya mganga mkuu wa mkoa kwamba kina mama wajawazito wanaohudhuria kliniki angalau mara 4 wakati wa ujauzito wameongezeka kutoka 23 kila wanawake wajawazito 100 hadi kufikia 90 na kitu. Lakini tumeona vifo vya kina mama wajawazito vimepungua, vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 vimepungua, lakini kipekee ni wapongeze kwa jitihada ambazo wamezifanya katika kuhudumia wagonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo tunawapongeza sana, mimi niwatie moyo. Narudia tena kusisitiza maelekezo yangu ya msisitizo wetu kwamba serikali tutaendelea kuthamini na kuheshimu mchango wa watumishi wa afya especially katika mapambano dhidi ya corona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, wagonjwa wamepungua mahospitalini, lakini pia maambukizi mapya yamepungua kwa kiasi kikubwa. Wananchi wasiwe na hofu, tuchape kazi, lakini tuzingatie maelekezo ya wataalamu wa afya.